Tumsifu Yesu Kristo. Watazamaji wetu wa Wateule TV, ninakushukuru kwa kutufuatilizia katika channel yetu ya Wateule TV. Ninakushukuru pia kwa kutufuatilizia katika YouTube channel yetu ya The True Gospel to the World. Yesu akubariki na akutende mema. Niko na ujumbe mfupi, na ujumbe wangu wa leo ni tamaa ya uongozi. Kitabu changu ambayo naenda kusimama nacho ni Samueli wa pili mlango wa 15. Ninakuomba ungesoma kuanzia moja kushuka ili upate hadithi yote, lakini mimi nitakusomea kuruka baada ya pointi zangu wakati unapoendelea kunifuatilizia. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata hapa ni habari za Absalom. Absalom ameingiwa na tamaa ya uongozi. Absalom ameingiwa na tamaa ya uongozi mpaka ameanza kuwa kinyume na baba yake ambao ni Mfalme Daudi. Absalom anainuka asubuhi kuanzia hiyo 2, unaambiwa tena Absalom huondoka asubuhi na mapema na usimama kando ya njia la mlango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufikiwa kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu muita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu mwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Tena Absalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa haje kwangu nimpatie haki yake. Tena ikawa hapo alipokaribia mtu yeyote kumsujudia, unyosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Hivyo ndivyo Absalom alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu, na hivyo Absalom akawadanganya watu wa Israeli. Hivi haya maneno yanapoendelea hivi katika Absalom, kuna Absalom wengi katika makusanyiko. Unapata mtu ni nabii, anaanza kuchukua mtu vikundi vikundi, anamwambia wewe unaenda kwa yule mchungaji hata kupa ushauri mzuri, wewe unaenda kwa yule kiongozi hata kupa ushauri mzuri, wewe ni mtu mwema, njoo wacha nimeota hata ndoto yako. Wanaanza kupotosha kwa sababu anaona yeye ndo anataka hawe kiongozi. Hata wengine wamekanyagia wachungaji kufanya kazi ya utumishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaona hata yale maono ya yule mchungaji sivyo. Ninakuomba wewe mtazamaji unayeniona, hata kama mchungaji wako anatumia mafuta, usije ukainuka ukatupa neno juu yake, kwa sababu bado uko chini yake. Mtu asije akaongea vibaya kuhusu mchungaji wako nao ukaongeza neno, kwa sababu hilo neno litakuhukumu na wewe. Na roho ya uongozi, ile roho iliyokuwa na Absalom itakufata, kwa sababu hiyo roho bado iko katika makusanyiko. Ilifika mahali hata Daudi sasa ilibidi aanze kumkimbia mtoto wake mwenyewe ambao amemlea. Ndivyo hivyo hivyo hata katika wachungaji, inafika mahali watoto wamefura, wamekula, wameshiba, sasa wanateuka, wanaanza kudharau wachungaji wao kwa sababu ya tamaa ya uongozi. Wanaona kama yule mchungaji aliyewekwa kiongozi sivyo wanavyoenda. Ukiona mchungaji wako haendi vizuri, piga magoti, muombee, ama uliza Yesu shida iko wapi. Hiyo ndio kazi Yesu aliyokuitia. Mbarikiwe.
Walizani wananimaliza, kumbe wananisogeza. Walizani wananimaliza,